Adamu Zuyu, Adamu Zuyu, nakuuliza wewe, umekubali kuingia kwenye dini yangu au la? Nakuuliza, umekubali kuingia kwenye dini yangu au la?
Sultani. Sultani. Ndiyo nimekubali.
Sawa. Kwanza leo umepona.
Asante Sultani.
Silijua sasa na sikuagiza.
Kaka. Kaka.
Wewe umechanganyikiwa?
Kaka.
Wewe wewe.
Kaka.
Dokta, nimepona bwana.
Kaka.
Dokta, mimi ninachokwambia mimi nimepona, ni mzima.
Kaka. Kaka.
Ndiyo, nimepona dokta.
Kaka, Samika umepona.
Amini mwanangu.
Kaka.
Mwana mdogo. Amini baba.
Kaka Samika umepona.
Sawa.
Siku moja jana polisi yangu kuona unyama kama leo uone mbele yako. Ndio ni mnyama. Ni mnyama. Nikupenda sana. Nikupenda sana mke wangu. Jazi kabisa. Jazi kabisa. Sina budi kukubaliana na uamuzi wako. Sikufikiria kukuacha hata siku moja. Tambua nakupenda sana mke wangu na nilikupenda sana kwenye maisha yangu. Na sikuwahi kufikiria hata siku moja kukuacha mwanamke mzuri kama wewe. Lakini uzuri wako ni uzuri wa umbo tu na una tabia. Iko wapi? Iko wapi? Nani yuko? Fanya unyama wa aina yake. Wewe ni mtu wa kwanza alikujua matatizo yangu. Ndio hapo. Mimi napata matatizo mtoto wa kiume mwenzio. Kuweza kumchukua shemeji yako kwenye hospitali. Lakini leo imekuwa matatizo yangu ni chanzo cha kuchukuliwa penzi langu. Umepoteza faraja ya maisha yangu. Mtoto wa kiume. Chukua mke wako. Toka.
Ondoka hapa, toka hapa. Nione.
Hakika kila aina shida mimi naangalia mimi kwenye maisha. Lakini najua ipo siku moja shida zangu zitaisha. Kila mtihani unaoandalia na jitahidi sana kumiliki. Lakini hili ni pigo kubwa kwangu. Sikuwahi kufikiria kumwacha mke wangu sana. Nampenda sana mke wangu. Machungu ya nafsi. Pigo langu nimeshindwa kuvumilia. Nahitaji mwili wako. Nabaki tu kukushukuru.
Ujumbe wangu umeupata kutoka kwa Sultani.
Hivi Salimu, wewe na Sultani mnanitafutia nini mimi? Hebu niacheni na maisha yangu. Mimi nimeridhika na maisha ninayoishi. Sawa? Hebu angalieni mmeniharibia fomu la maisha yangu, angalia ninavyoishi. Kila siku manguo ndo haya haya. Tofauti na zamani. Kwa nini hamnisi? Kwa nini sieleweki? Niacheni jamani, mimi sitaki. Hiyo dini yenu ya kishetani dini gani? Hiyo dini ya kishetani? Kishetani dini gani? Mimi sitaki, siko tayari, niacheni. Ah.
Naomba uniambie kitu kimoja. Swala letu umechukuliaje?
Salim, nahisi unielewe ninachokizungumza. Mimi sio shetani. Na siko tayari kuingia kwenye dini ya kishetani. Kamwambie Sultani. Kamwambie Sultani Adamu kasema yeye hayupo tayari kama alivyokujibu wewe mwenyewe. Kwa hiyo peleka ya maagizo, mwambie Sultani, mimi siko tayari. Tena naomba msinifuatilie na maisha yangu.
Kijana, angalie sije kakugharimu. Kweli.
Ah, maisha gani bwana, kijinga jinga, maisha kibwege bwege, maisha gani bwana? Ah, mimi sasa sitaki kuingia katika dini yenu, bado mnalazimisha. Mnalazimisha nini? Mimi sitaki. Oh. Maisha gani haya?
Mwana. Mwana. Wewe mwana. Mwana. Wewe. Mwana. Wewe mwana. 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 Sio kama tuna nini wewe? Mwana! Mwana ndugu yangu. Mwana. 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 Mwana amka. Mwana amka. Mwana nini mwana? Mwana. Sijui mdogo wangu atalini atapona. Na sijui ni wapi nitapata msaada.
Ya
Ango chukulia kiti ndugu yangu.
hapa hapa panatosha. Hapa chenyewe kiti nimekalia.
Ah bwana. Ah. Bwana karibu.
Asante.
Karibu ndugu yangu. Vipi ndugu yangu, maana ikija?
Nipe mimi.
Da. Ndugu yangu mimi nimekuita na tatizo moja linanichanganya sana.
Ndio.
Ndugu yangu anaumwa.
Anaumwa.
Anasumbuliwa vibaya sana. Hili swala ndugu yangu mimi linanichanganya sana kichwa.
Ndio.
Lakini kama unavyoelewa shemeji yako pa nyumbani hayupo.
Ndio.
Ndio natambua kama nimefumania na mshikaji humo ndani mpangaji mwenzangu. Nikaamua nimtimue kwa sababu ananivuruga.
Ndio.
Lakini jamaa anaendelea kuishi tu maisha yao humo ndani. Lakini kitu kikubwa kinachonichanganya ni mdogo wangu.
Tatizo kubwa sasa.
Tatizo kubwa upande mmoja wote umeparalyze. Yaani hauna nguvu, umekufa. Nikakaa nikaangalia, nikafikiria kila ninapohangaika wapi, kila ninapohangaika wapi, nikaona ngoja nimwite ndugu yangu anisaidie.
Ndio.
Kwa kitu kikubwa ambacho mimi nikuitia leo hapa nyumbani ndugu yangu, nahitaji msaada kutoka kwako.
Kuna sehemu nitakupeleka.
Wapi tena?
Si mbali sana na mji. Nitakupeleka. Nadhani huyo mtu atatusaidia tu. Mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo makubwa sana. Nimepata msaada kupitia huyo mtu.
Diki, mimi sina shukrani yako. Sina zaidi yote ya kukupa zaidi ya shukrani.
Ni kawaida tu, shukrani marufuku.
Ndugu yangu mimi nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Ndio.
Ukipona mdogo wangu? Ah.
Atafanikiwa.
Ndugu yangu mimi nitashukuru sana Diki.
Ni twende tu hiyo sehemu, tupange muda gani, nikufuate hapa, tuondoke.
Ndugu yangu mimi hata sasa hivi tuondoke. Si wewe nafasi yako.
Basi inabidi ngoja niende nyumbani mara moja, nikabadilishe nguo tuelekee.
Ah, wewe ndugu yangu bwana, wewe utoziacha bwana. Tu hujaacha tu mambo yako. Toka shule.
Sio tozi.
Wewe hata sasa hivi kwani huwezi kuenda ndugu yangu?
Tunaweza tukaenda, lakini ngoja kidogo ni.
Lazima katake smart nini? Mimi nakujua wewe mzee wa vimodo.
Nimemleta ndugu yangu hapa. Nimemleta ndugu yangu bana. Ana matatizo, anasumbuliwa. Nahitaji umsaidie kama mimi
Umenikosea. Umenikosea. Wewe mwenyewe unajua. Toa hii. Toa! Shika.
Shika sabuni.
Pokea, shika. Kamata. Nuiza mambo yako kisha taja jina la mgonjwa.
Ndio mtaalamu.
Umeshamaliza? Weka hapa kulia. Nisikilize kijana. Nisikilize kwa makini. Naona kuna tatizo kubwa. Tena kuna tatizo. Lakini hapa amefika. Atapona. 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 Ila tu mkiwa makini na hicho ninachokuwapa mkafanye. Unatakiwa uwe makini na ninachokupa ukafanye. Atapona. Unaona? Kamata! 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 Nisikilize kwa makini. Kamata sufuria hii na hiyo dawa pamoja na kisu chake. Nenda kachemshe mpaka ikauke. Ikikauka na mdogo wako amepona. Nenda! Nenda.
Bana. Nimeenda kutafutia dawa mdogo wangu, nisikia? Tedi kwa mdogo wangu, nisikia. Nenda kutafutia dawa pale. Nisikia bwana. Tafutia dawa pale, nimeweka jikoni na chemka. Kutoka hapa ukimaliza tu kula na nani na kunyesha dawa unapona.
Mama. Mimi siwezi kukuacha mdogo wangu. Wewe ndo mama yangu. Bakia. Mwana. Kuna maji. Mwana. Chemsha dawa ndugu yangu, umesikia? Sasa hivi hapo utapona tu. Mwana. Mwana mdogo wangu. Nigana kitu bwana. Mwana. Tulia mdogo wangu. Dada chemka sasa hivi, umesikia? Mwana. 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 Mwanamke, mwanamke. Mwanamke. Mwana. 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 Mwana.
Mwana chibanda banda.
Mwache. Nishamaliza.
Chozi la uchungu lilolia pindi roho yako inatoka, si kwa kudra za Mungu, bali ni kwa matakwa ya wadhalimu waliodhulumu nafsi yako. Kwa mkono wangu nitafuta machozi hayo ili upumzike kwa amani. Tambua umeniachia pengo, pengo ambalo kuzibika kwake ni ndoto. Maumivu ya moyo hayapoi kwa ganzi.
Kilio chako mwanangu nimekisikia na malalamiko yako nimeyapata. Kuanzia sasa nakupa hii pete ukapambane ili kuokoa damu ya mdogo wako.
Tibatile wamana kabangu bangu. Yechibi bonde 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 chibangu bangu bonde. Mwana chi waba mwana chi mwakubwa. Cheba mwana miloli makabani kucheba. Madaba inje kuche kuje madaba belo kubonde we. Shindabana kunonga ba mwana chibile kabangu. Weshetwani weshetwani wabajira bali bali. Yeje mwana chibo mwana chibo.
Tumewaita ili tuweze kuongeza nguvu, tuweze kumpata Adam. Na si jambo la busara bila kumjua mkubwa wetu Mfalme Rusimba. Rusimba. Mfalme Rusimba. Rusimba. Mfalme Rusimba yupo hapa hapa tulipo. Kwa hiyo ni jambo la busara tukamuita na mkamfahamu. Rusimba. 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 Rusimba, tumekuita. Unawaona mbele yako ni nguvu ambayo tumeweza kuongeza ili tuweze kumpata Adam. Rusimba, wewe ndo Alfa na Omega. Tunakusikiliza wewe. Tunakusikiliza Rusimba.
Sawa, hakuna jinsi ingine zaidi ya kufanya hivyo. Nimwingiza kwenye utawala, na baada ya hapa ngazi ingine ya kufuata lazima mweke mduara.
Mduara. Mduara.
Mkiweka mduara ndipo atapoweza kupatikana kiuharaka Adamu.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Adamu muhimu sana kupatikana kwa yeye, ndio alikuwa kwenye ofisi yetu na siri nzima anaijua.
Ndio.
Kivyovyote lazima patikane, ikishindikana bora afe.
Sawa mkuu.
Sawa.
Sawa Rusimba, sawa.
Na nyinyi natakiwa mwe makini, sawa?
Sawa mkuu.
Na nyinyi mwe makini, sawa?
Sawa. Sawa.
Wako. Lakini utakuja pata machungu ya nafsi kama nilivyopata. Ewe pete, miliki kutoka kwa mama yangu pia. Naomba niozeshe huyo mtu katika paji lake la uso na nipelekee katika sehemu yangu ya hukumu, sehemu ya mateso, mpaka pale atakapohitaji kutoa roho yake. Salim, sogea. Salim, sogea. Tapasua vioo vya gari yako.
Ah, hamna shida.
Sogea. Salim, sogea hapa. Nitakuja kupasua vioo vya gari yako. Sawa?
Siku nyingi bado hatujasalimiana.
Sina shida sana mwanangu. Sikuja hapa kuchanganyika na wewe. Nimekuja kutoa wewe. Nimekuja kutoa uhai wako.
Wange ndugu yangu. Wange. Wanga ndugu yangu.
Sitaji vitu vingi hapa. Sawa. Naomba nitolee cheni. Toa cheni. Kwa sawa. Ndugu yangu bado Salim. Kila siku nilikuwa nakwambia achana. Achana na mambo ya kijini. Lakini ile siku ya kuchoma.
Nisamehe. Nisamehe. Wewe rafiki yangu.
Sihitaji maongezi na wewe.
Wewe rafiki yangu ujue.
Sihitaji.
Tusameane bwana, tusameane. Ama vitu, tusameane.
Ni sana kuchoma. Ewe pete miliki kutoka kwa mama yangu. Huyu ni miongoni mwa mtu aliyesumbua sana maisha yangu na kupoteza mwelekeo. Tena ni mtu alodhulumu nafsi ya mdogo wangu. Richard, nimwezeshe jicho kwa sababu ndio aliyosababisha yeye.
Ah. Ah, tusameane ndugu.
Pia nimkate mkono ndio alionyesha vitendo vya kudhulumu nafsi ya mdogo wangu. Pia anahitaji nafsi yake. Na nipelekee katika sehemu yangu ya hukumu mpaka pale ndipo. Asante mama yangu mpendwa. Pumzika kwa amani. Ni rafiki gani mnafiki wewe? Na kwa nini uliamua kunipotezea maisha? Kwa nini uliamua kunipeleka kwa mganga Kutoka kwa mama yangu mpendwa. Huyu ni miongoni mwa watu wanaoifundisha tena ni rafiki yangu, lakini ni rafiki na nahitaji nifanye kile nitachokiamua. Niipasulie kichwa na kuondoa kidonda cha maisha. Pia na kumchezea. Alafu nipelekee katika sehemu yangu ya kuona.
Najua nimekukosea. Mimi ni mkosefu. Mimi ni mkosefu mume wangu, naomba unisamehe.
Nani mumeo? Napata gani ya kuniita mimi? Na yule kahaba mwenzio naye utamuita nani? Unahitaji msamaha kutoka kwangu? Subiri. Msamaha kutoka kwangu. Natamani kutoa roho yako. Ili ukate shingo
Naomba usiniue damu.
kama nilivyosema sana. Tamani nipasue kichwa chako ili nitoe ubongo wenye upotofu wa kutenda maovu. Lakini yote bado haitoshi. Ewe pete miliki kutoka kwa mama yako. Huyu ni mke wako, ila ni miongoni mwa watu wanaoifanyia ubaya na unyama kupitiliza. Waliweza kudhulumu nafsi ya mdogo wangu na kupoteza mwelekeo wa maisha yao. Naomba nifanye kile ninachokiamuru kwake, ama nimtie kidonda cha milele na milele katika maisha yake. Naomba niulalue mwili wake,
Nisamehe.
pia nipeleke katika sehemu yangu. Sina msamaha. Asante mama.
Unaingiaje kwenye himaya yangu na wewe ni nani?
Naitwa Adam Iswea. Nipo kwenye miliki yako kwa udhalimu wa binadamu waliokosa fadhila katika dunia. Nadhani unaona, huyu ni mke wangu wa ndoa na yule pia ni bosi wangu. Kutokana na uchafu alionifanyia kwenye maisha yangu na usaliti wa hali ya juu, na ndio maana nipo kwenye himaya yako. Nalipiza kisasi kwa matatizo yote Jiona ni mjanja sana, lakini sasa upo katika miliki yangu. Tahakikisha ambako roho yako inagusa chini. Doli, nilikupenda sana, lakini kwa kuwa ulishindwa kutunza thamani yangu. Wakati ni wangu. Sikuwa na mpango wa kufanya unyama aina yoyote. Japo nilikupenda sana. Doli. Kimya! Katika miliki yangu sitaji kelele. Upo ndani ya himaya yangu. Huwaga sihitaji kelele aina yoyote. Nahitaji kutoa roho yako siku ya leo, ili upate maumivu kama walivyopata wale ulikuwa unawatesa enzi upo katika mgongo wa dunia. Na kuua. Na taratibu unaka wewe na kuua. Rasuli, mwana wa nyoka. Bye. Wakati wako umekwisha, mganga wa waganga. Sio wakati wako tena. Ulinisaliti. Diki, japo ulikuwa rafiki yangu, kwa kuwa umenisaliti na mimi nimekusaliti. Hukuwa na urafiki wa kweli kwangu na hukuwa na upendo wa dhati kweli kwangu. Kumbe nyinyi wote leo ni moja. Ulijifanya umenipeleka kwa mganga, kumbe nyinyi wote ni wanafiki. Leo ni moja. Basi hiyo ndio hukumu yako. Sultani. Sultani, ulitesa sana wewe. Nakuchukia sana Sultani. Lakini kwa kuwa niliahidi wale wote walioweza kupoteza nafsi ya mdogo wangu na kuendesha kombo maisha yangu, nitalipiza kisasi. Hatimaye nimefanikiwa. Nakuchukia Sultani. Ila nakushukuru kwa neno moja. Lakini pia haipasi kutoa shukrani zangu. Ulipoweza kuja hospitali na kufanya nipone mimi. Ulipoweza kuja hospitali na ukaniponyesha. Lakini tambua sababu ni wewe. Lakini nilikwambia jambo sio ulijua sasa sio hakika. Hatimaye unaona.
Chikitaka nikakuua. Na sasa upo chini ya himaya yangu. Hebu niambie Sultani, ni nani amebakia? Na kwa nini amekufa bila kuniambia? Nani amebakia katika himaya yangu? Nani amebakia Sultani? Bahati yako amekufa. Lakini nilitamani kuyajua yote majabali yenu. Sikutegemea. Ndugu yangu, mdogo wangu, niliahidi na nikakuahidi kwa wale wote walioweza kupoteza nafsi yako watakuwa chini yako. Hawa ni wajinga tu kwangu. Lakini pia namshukuru mama yangu mzazi, kwa sababu hii ndio chanzo cha kuweza kuwapata nyinyi wajinga wajinga kama nyinyi. Nampenda sana Sultani. Amekuponza. Salimu. Sultani amekufa kwa tamaa za mali. Umeweza kutendea wanyama kama huo kwa kuwa rafiki wa kweli kwako. Kwa hakika duniani hakuna rafiki wa kweli. Kweli tabaki nao Mungu na mama yako mzazi. Na wakati mwingine hata mama yako mzazi inawezekana asiwe na ukweli. Kweli rafiki. Hivi wewe ni jirani gani?